Wapenzi watazamaji wa Indundi TV, I hope mko salama wasalimini. Habari ambayo ina trendi mtandaoni kwa sasa ni habari ya mchezaji wa timu ya taifa ya Intamba Mu Rugamba Saidi Ntibazonkiza ambaye pia anaichezea timu ya Yang_Africans ya Dar es Salaam. Saidi Ntibazonkiza, sasa habari ambayo ina trendi ni habari ya kurogwa na mashabiki wa timu pinzani ambayo ni Simba Sport Club. Siku zinazokwisha kulisikika audio ya mwanadada ambaye anadai kwamba yeye ni shabiki wa timu ya Simba Sport Club akiongelea gisi wanaweza wakakaa chini na wenzake ili waweze kujadiliana gisi wanaweza kuizima nyota ya mchezaji wa Burundi Saido Ntibazonkiza pamoja na wenzake. Dada huyo ambaye anathibitisha kwamba Saido Ntibazonkiza majina yake anayo na babu ambaye ni mtaalamu ambaye ataweza kumshughulikia ameshampa majina yake. Kitu ambacho kinachobaki ni kwamba ni pesa tu ndizo ambazo zinazobaki ili Saido Ntibazonkiza nyota yake iweze kuzimwa. Siwezi kuongea mengi zaidi, acha ni wasikilizishe sauti ya mwanadada huyo ambaye anayedai kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club.
Habari. Habari wanasimba wenzangu, natumaini mko wazima na mnaendelea na majukumu yenu. Jamani, naomba, nawaomba tena, nasisitiza, nawaomba wanasimba wenzangu, hebu tuamke sasa, maana naona kabisa tumelala. Yaani tumelala. Hivi unadhani kwa mpira huu wa hapa Bongo tunaweza kuendelea bila kuamka? Namaanisha hivi na ninasema hivi kwa sababu klabu yetu ya Simba kwa sasa hatuitendei haki. Nasema hatuitendei haki kwa sababu gani? Klabu yetu ya Simba sio ya kushinda goli moja, tena goli moja lisilo hata, yani at least hata tu draw, tunajua kabisa mechi hii tumedraw, lakini tulipambana, hata mpira tunaona wachezaji wetu wanacheza tunaona. Lakini tunakuja kufunga goli moja ambalo yani ni aibu hata kushangilia. Sisi sio klabu yetu hiyo, klabu yetu haiko hivyo, klabu yetu imeinuka, kuna kitu tumefanyiwa, tuinuke, tujue kabisa kwa nini. Magoli yetu sisi tunatakiwa tufunge magoli 3, 4, 5 na kuendelea. Tusipuuzie hili jambo jamani, inatubidi tufanye kitu. Tena hatuwezi kukaa kinyonge ikiwa hawa vyura eti wanatukebehi sisi. Sisi ni wapiganaji, tena tupiganie timu yetu. Tufanye hima, tuchange ili niongee na babu arekebishe. Kwanza wafanyie, kwanza tupambane na hawa vyura hawa kwa sasa hivi, tuwakatishe wanakoendelea huko ili wasiendelee kwenda kama kwa mwenendo wanaoenda nao. Umeona? Kuna huyu nani huyu Saido huyu alokuja. Umeona kasi alokuja nayo ni kwamba tumekaa kimya, so kama vile walivyokuja kina nani, kina Yokuba nani walivyokuja, tulipokuwa tumewakata, tuliwakata makali, walikuja na makali lakini sisi tuliwakata makali. Umeona? Uzuri huyu nani Saido, mimi majina yake ninayo na babu tayari yupo, nimeshamwandaa, nimeshampa majina. Kilichobaki ni pesa tu ndo inachotakiwa. Tunatakiwa tuchange ili tuvunje kielele cha huyu Saido kwanza. Tumpumzishe ili hata akiingia uwanjani awe tu mtu wa kawaida na asiwape kiburi hawa watu. Tukimaliza, yani tufanye kama tulivyomfanya Kalinyo. Walikuja sijui Kalinyo sijui nini, sasa hivi yuko wapi? Na huyu Kisinda huyu anajifanya sijui wa mbio wa nini, huyu tumpe majeraha hata ya miezi 3 au 2. Mpaka akija kupona akirudi uwanjani tayari ligi imeshasogea, labda tena ndio inaelekea mwishoni huko. Afu kwanza niwaulize, hivi bado tu mpaka sasa hivi hamjastuka kuhusu huyu Kaseke, kuhusu Yokuba? Pana kitu hapa. Ni kwamba tunabidi hayo yote tuyafanyie kazi. Mmeridhika tu tukae hivi tuendelee kumuona anavyofanya. Unajua mwanzo tulimkata, lakini kwa sababu hatukuendelea kushirikiana na babu vizuri, mambo yakawa yameenda vice versa, kwa sababu hata viongozi hawajatupa kampani nzuri katika hili. Unaona? Tubidi tufanye kazi, tuchange, tufanye nani, tuongee vizuri na babu ili awashughulikie hawa mapema. Nasema hivi mapema, wenzetu sasa hivi ndo wanaenda kumaliza Mechi na Ihefu ya mzunguko wa pili. Chonde chonde jamani, hebu tufanyeni hiki kitu haraka kwanza, tumalize kwanza hiki kitu. Uzuri babu mwenyewe anayefanyia kazi ni yule yule alofanya kazi ya Balama Mapinduzi. Kazi ya Balama Mapinduzi alifanya na muona alifanya vizuri kwa sababu tulimlipa vizuri. Umeona? Kwa hiyo inabidi yeye huyu ndo tumkabidhi hiyo kazi aifanye. Hebu tusilale, tujiamshe sisi ili tumalize hili jambo sisi kama sisi wakereketwa wa timu yetu. Tuache kuwategemea kila kitu kiongozi, sijui Mo. Mo mwenyewe unamuona sasa hivi kashuka kasi. Unaweza kukuta hata yeye sio yeye, wenzetu wanapambana kila siku, mara sijui Kongo, mara sijui hivi. Unajua hata wale walioendaga Zambia wameenda Zambia kufanya nini? Hawana kazi huko, wameenda kufanya nini? Tunajua wanafanya nini. Wanafanya safari za huko kwa ajili ya kutukatisha sisi. Hawahangaiki na timu nyingine, wanahangaika na sisi. Kwa hiyo na sisi inabidi tuhangaike na wao. Tukisha malizana kwanza na adui yetu, ndo tunarekebisha na sisi wachezaji wetu wanakuwa wako kwenye mstari. La sivyo eti tukihangaika sasa hivi na wachezaji wetu tu, alafu hao wengine tunawacha wanaendelea kwenda, ndo ligi inaendelea kuishia hivi, hatutapata chochote. Hebu tuamkeni jamani, tufanye hiki kitu kwa sababu sasa hivi inabidi kwanza tumalizane na babu kesho, ikiwezekana kesho afanye jambo. Yaani tumalize, tucheze huu mchezo wa Ihefu na Yanga wa Mbeya huu tucheze mapema, sababu hivi tulitegemea ligi itakuwa Jumamosi, lakini mchezo huu utachezwa Jumatano. Kwa hiyo mapema inatakiwa tuharakishe, tuna siku mbili tu hapa, kesho na kesho kutwa mchezo unachezwa. Kwa nini wamalize hivi? Wamalize eti na mzunguko wa kwanza bila kutofungwa? Haiwezekani. Sisi tupo, yani tunalifanyia kazi, tunamaliza mchezo. Ihefu akiingia pale, yeye anamaliza tu, afunge hata magoli mawili bila, sawa, ili mradi tu aharibu hii sifa yao kusema wanamaliza bila kufungwa. Nafikiri tumeelewana. Kwa anayenielewa, mwenye mapenzi na timu yake, nafikiri hili atalipambania. Na tupambane. Kama wao wamepambana, sisi tuwasimamishe, tupambane. Tupambane sisi. Tuache kulala. Mimi nasema hivyo kwa mapenzi ya timu yangu. Kama mnaweza, tunashirikiana. Na kama mnaona labda ni sawa hiki kinachoendelea, sawa, mimi na baadhi ya wakereketwa wenzangu tutapambana. Na yoyote ambaye atajisikia kukereketwa na hili, basi aungane na sisi, tupambane katika hili. Na kwanza hata hivyo nafikiria Manara akirudi honeymoon nimshirikishe katika hili. Hili jambo linakoelekea linakuwa gumu. Kwa hiyo inabidi tushirikishe hata baadhi ya viongozi ili at least tupate kampani ya kumaliza haya mambo. Kwa nini watusumbue? Huyo Saido ni mtu mdogo sana, tunamalizana, babu anaweza kumalizana naye. Hawa kina Kaseke, kina nani hawa, nao wanakuja kuwamaliza tu hao. Kwani Balama Mapinduzi ilikuwaje? Tulimalizana naye na mpaka sasa hivi wanahangaika naye. Mwisho wa siku basi. Kwa hiyo sisi hatuwezi na tusije kukubali kushindwa. Sisi hatushindwi kamwe. Kwa nini watushinde? Hawawezi kutushinda, sisi hatushindwi. Kwa hiyo jamani, tuungane tuwe kitu kimoja, michango ichangwe ili ipatikane pesa ya kumpa babu kwanza, tumalizane na mchezo wa kesho kutwa, alafu tumalizane na hawa watu. Hii kazi ni kubwa, sio ndogo. Kwa hiyo msipuuze.
Naam, nadhani ni mengi ambayo mmeweza kusikia ni mengi ambayo mmeweza kusikia kwa mwanadada huyu ambaye hakuweza kujulikana, hajajulikana mpaka kwa sasa. Na ni kipi sasa, ni kipi ambacho nyinyi kama mashabiki mnaweza kuongelea kuhusikana na audio hiyo? Je, ni shabiki wa Simba kweli kweli au ni shabiki pinzani? We dondosha komenti yako hapo chini na ili uweze kuongea maneno mawili matatu, na pia nakutakieni siku njema, alamsiki.